Mtumishi wa Mungu Eric, ni miujiza mikubwa hapa.
Ndio. Muujiza gani ambao Mungu ameufanya hapo?
Kwa zaidi ya miaka mitatu, kwa zaidi ya miaka mitatu, mama huyu alienda hospitali akaambiwa na daktari, akapima vipimo mpaka HIV.
Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini huyu mama alikuwa anapata maumivu makubwa sana, miguu inakufa ganzi na inapasua sana.
Amina.
Lakini leo anashangaa baada ya kuingia pale katika madhabahu ya kinabii, ametoka mwili wake ukiwa mzima kabisa.
Ndio. Namuona mama analia, analia kwa sababu ya kupokea muujiza huo.
Na
Kwa hiyo haya machozi yanayotoka ni machozi ya furaha.
ndio.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Antonia.
Antonia, unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam lakini kwetu ni huko Morogoro. Na nimeokoka na mwaka wa pili lakini sijapata uponyaji.
Jambo gani ambalo wewe ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kisukari hivyo nachoma sindano kila asubuhi na jioni.
Yaani kila siku kwa muda gani?
Kila siku. Miaka miwili.
Miaka miwili, kila siku ulikuwa unachoma sindano asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Sasa ulipokuja hapa leo kwa Nabii Joshua, baada ya kuingia kwenye ile madhabahu, jambo gani limetokea kwako?
Nimeingia nilikuwa naumwa, nasikia miguu inapasua, tumbo linaniuma.
Ndio.
Kweli yani wakati mpaka na nguvu.
Ndio.
Lakini nilipofika pale madhabahuni, nilipomwagiwa tu yale maji
Mungu amekupa kibali. Unatokea wapi? Bwawani.
Amina.
nikajisikia naishiwa nguvu.
Kupa ripoti baada ya
Ndio.
Sasa hizi nimetoka hapa najisikia mzima kabisa.
Kwa sasa hivi ni mzima kabisa.
Ndio, namshukuru Mungu sana.
atashinda.
Kwa hiyo yale maumivu hayapo tena.
Siyasikii kabisa.
Kwa hiyo upo safi kabisa.
Namshukuru Mungu niko safi.
Madaktari walikuambia nini ulipokwenda hospitali?
Nimeambia tu na sukari, lakini nikienda naambiwa sukari iko juu, hata haisomeki kabisa muda mwingine. Lakini nikienda tena naambiwa upime labda HIV, nimeshapima zaidi ya mara 10 sina.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Ni nani aliyekuleta hapa leo?
Dada yangu yuko hapa.
Yuko wapi? Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Margaret Pascal, tumetokea Tangeni. Yaani mdogo wangu miaka mingi nasikia naumwa, mimi mwenyewe nimekuwa sina raha.
Ndio.
Yaani mpaka leo asubuhi tuliposikia leo kuna kongamano kwa Dr.
Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu.
Joshua, nikaamua nimlete hapa
Amina.
Pokea baraka na ushindi.
mdogo wangu apate naye maombezi.
Kwa hiyo taarifa mlipata leo asubuhi.
Tumepata leo asubuhi, tumefika hapa karibuni saa 8.
Pole mwanangu, Yesu akutendee mema katika jina.
Amina. Sasa hivi anasema kwamba baada ya kuingia kule ndani amepokea uponyaji. Wewe unalizungumziaje jambo hili?
Yaani mimi mwenyewe nashukuru.
Unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Mimi naambia jamani wasikilize vizuri hivi hiki kipindi jamani. Wamshukuru Mungu afike hapa jamani wenye matatizo mbalimbali.
Amina, asante sana.